Yesu asifiwe. Jina langu ni Bernard Pelekamoyo. Karibu sana AmaizingTV katika kipindi chetu cha Apologetics. Katika kipindi kilichopita tulijibu swali linalosema, je, imani inachukua nafasi ya akili kwa mtu aliyeamini? Na leo tutajibu swali linalotoka katika fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka wa 24. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huku na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Tumekuwa tukisikia Wakristo wakihubiri habari za Mungu wao kwamba ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu anayejali watu wake. Sasa huyu Mungu mwenye upendo na Mungu anayejali watu wake, iweje amfukuze mtu aliyemuumba katika bustani ya Eden kwa sababu ametenda dhambi? Kwa nini hakumsamehe? Kwa nini aliamua kumfukuza? Na ni mahali ambapo yeye aliamini kuwa ni mahali pazuri kwa huyu mtu kuishi. Cha kwanza, tunapojibu swali hili lazima tufahamu kuwa kitendo cha Mungu kumfukuza mwanadamu katika bustani ya Eden hakikuwa ni kwa sababu alimchukia kama wengi wanavyoweza kufikiri, bali ilikuwa ni kwa sababu ya kumsaidia. Ikumbukwe kuwa mwanadamu aliumbwa katika sura na mfano wa Mungu, na alipoumbwa aliumbwa akiwa hana uovu ndani yake. Alipotenda dhambi, hali yake ya ndani ilibadilika na akawa ana asili ya dhambi. Kwa hiyo katika hali hii ya asili ya dhambi, kama mwanadamu angekula mti wa matunda ya uzima, maana yake angeishi maisha yake yote akiwa na hali hiyo. Mungu alikuwa ana mpango bado wa kujipatanisha na huyu mwanadamu ambaye ametenda dhambi. Kwa hiyo njia iliyokuwepo kwa ajili ya kujipatanisha yeye na nafsi ya huyu mtu ni kwa kufidia kosa alilolifanya huyu mwanadamu, ambayo ilikuwa ni kwa njia ya mauti. Kwa hiyo kama angekula matunda ya mti wa uzima, maana yake fidia pia ya mauti isingeweza kutosha kumpatanisha huyu mwanadamu na nafsi ya Mungu, kwa sababu angekuwa ana uwezo wa kuishi milele. Kwa hiyo Mungu alipomfukuza Adam atoke katika bustani ya Eden, ilikuwa ni kwa sababu ana mpango baadaye wa kuja kujipatanisha yeye na nafsi ya mwanadamu. Biblia inasema ya kwamba sisi tumepatanishwa na Mungu kwa njia ya mauti ya Kristo. Kwa hiyo kwa kifo cha Yesu Kristo, sisi tuliokuwa mbali na Mungu tumepatanishwa na nafsi ya Mungu. Na kama Adam angekula mti wa uzima baada ya kutenda dhambi, maana yake fidia ya kifo cha Yesu isingeweza kutosha kutupatanisha sisi na nafsi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu aliamua kumzuia Adam asile mti wa matunda ya uzima wala asikaribie katika ule mti, kwa sababu alikuwa ana mpango baadaye wa kutupatanisha sisi na nafsi yake. Na Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22 ya kwamba wale watakaoshinda watapewa kibali cha kuuendea mti wa uzima kwa kuyapitia malango yake. Kwa hiyo Mungu bado alikuwa ana mpango mzuri baadaye wa kumrudisha mwanadamu kwenye ushirika naye, kwenye fellowship naye. Mpenzi mtazamaji, ikiwa umejifunza kitu katika somo hili na katika kujibu hili swali, unaweza ukaandika ulichojifunza kwenye eneo la maoni, kwenye comment section, na Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia, endelea kufuatilia kipindi chetu kizuri cha Apologetics. Ikiwa haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naomba useme sala hii pamoja nami. Bwana Yesu, asante kwa kunifia msalabani, mimi mwenye dhambi. Ninakukubali ya kwamba ulichukua dhambi zangu, nami ninakupokea wewe maishani mwangu. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie kuweza kutembea katika njia ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunipenda. Asante Mungu Baba kwa zawadi ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu.
Amen. Ikiwa umesema sala hii ya toba kwa imani, Mungu amekukubali na amekusamehe dhambi zako, na sasa wewe ni mwana wa Mungu. Unaweza ukaendelea kujifunza zaidi kuhusu kumjua Mungu kwa kupitia chaneli yetu hii ya AmaizingTV, lakini pia unaweza ukashiriki session zetu za Bible Study tunazofanya JM Hotel kila Jumapili jioni saa 10 kamili mpaka saa 12. Kwa mawasiliano zaidi utapiga namba za simu zinazoonekana kwenye skrini yako. Tunakupenda, Mungu akubariki sana.